May I have your attention, please?
Sio breaking news wala sio habari za kale. Let's go. Ni habari katika mishale.
Kwa sasa kwenye ramani ya Bongo Flava anapatikana kwa wepesi kabisa, yani huu mtafuti kwa tochi. Namzungumzia Marioo ambaye sauti yake inasikika kwenye hit song ya Chibonge alikoshirikishwa Aba, lakini pia Hanstone pamoja na Jinako. Kama ulikuwa hujui kuhusiana na Marioo, kuna tabia ambayo haipendi na inamkera sana kwa muda mrefu. Marioo anasema tabia hiyo anayo maproducer wengi hapa nchini, na anaamini kwamba ni kati ya tabia ambazo zinafanya wasanii wengi washindwe kutoa hit song.
Yaani kwa maproducer kitu ambacho sipendi, kuna baadhi ya maproducer, unajua muziki siku hizi umebadilika. Mimi sio kama najua muziki au sio kama fana najua sana muziki, lakini tukiwa tuna share idea tunapata kitu kizuri zaidi. Lakini unakuta producer mwingine kwamba ukimwambia hivi bwana fanya hivi, wewe tulia, wewe maliza vocal yako, subiri uone kitakachotokea. Na katika maisha yangu, katika ngoma zangu zote ambazo zimefanya vizuri, sio ambazo, sababu ngoma zangu zote namshukuru Mungu zimefanya vizuri, zote zilizotoka. Hakuna hata ngoma moja ambayo eti mimi nimeenda nika studio au producer kapiga kodi nikaingiza vocal nikaondoka. Lazima kuna vitu vangu huwa nakuwa navifikiria. Sometimes mimi mwenyewe ndio huwa na arrange muziki. Hao ndio maproducer ambao wanadumu kwenye game, kwa sababu huwa wanapenda kushare idea na watu wengine. Kwa sababu unapopewa idea, hata kama unahisi sio nzuri, usio unaipangua haraka. Jaribu kuifikiria. Unaweza ukapata kizuri, unaweza ukapata kitu tofauti, unique watu wakapenda.